Hizi ni siri nne za kupata utulivu katika maisha yako. Siri ya kwanza ni salatul fajri. Haya ni mawasiliano yako ya mwanzo baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala, si baina yako na mtu, bali ni baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikisha unasali salatul fajr, na yoyote atakayesali salatul fajr atakuwa katika hifadhi na ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala siku yake nzima. Siri ya pili ni Quran. Qurani ndiyo dhikri iliyokuwa bora zaidi kuliko dhikri zote, kwani ni maneno ya Allah. Ndani yake kuna mwongozo na ndani yake kuna mafundisho na ndani yake kuna utulivu na raha. Hakikisha unaitafuta raha katika Quran, kuisoma Quran, usitekeleze, usitelekeze Quran, usiitupe Quran. Siri ya tatu, sadaka. Sadaka si lazima iwe mali nyingi na fedha nyingi, ni elimu, maneno mazuri, nasaha ambazo unaweza ukampa mtu, lakini pia vile vile pengine hata hekima ukampa mtu, nayo ni moja katika sadaka, au hata katika 10,000 ukatoa 1,000, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi ziada yoyote atakayetoa. Na siri ya nne ni toba na istighfar baada ya kuwa umefanya dhambi. Hakikisha unarejea kwa Allah baada ya kukosea. Sote ni wakosefu, lakini tofauti ni yule anayerejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiyo mkosefu aliye bora, kwa sababu yeye anarejea kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo turejee kwa Allah, na hizi ni siri nne za muhimu sana, zizingatie sana.